Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Walinzi watano wa kampuni ya ulinzi ya Kabunda ya jijini Mwanza na mmoja anayetajwa kuwa mnunuzi wamekamatwa kwa wizi wa mifuko mitano ya saruji ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Serengeti. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Juma Hamsini, Alhamisi ya Septemba 19 mwaka 2019 amesema kuwa walikamatwa Septemba 18 majira ya usiku baada ya kuwekewa mtego. Amesema baada ya kumbana amekiri kununua saruji hiyo kwa shilingi 15,000 kwa mfuko na kuwa bodaboda aliyemtumia alikimbia baada ya kuangusha mifuko yote miwili. Polisi wilayani hapo wamekiri kuwashikilia watuhumiwa na uchunguzi unaendelea ili kubaini mtandao huo na mali ambazo zimeishaibiwa.
Yaani mtu mwema, eleza kutoka moyoni mwako kwamba nimefanya moja, mbili, tatu.
Yaani utaona polisi anakugusa.
Azihesabu mwenyewe.
Begi lako.
Eti ashika azihesabu.
Pesa ni ya kwako.
Mwenzake huyu. Wewe. Sogea huko, wewe mzee sogea huko. Unataka kwenda wapi?
Begi lako sio lako.
Wewe.
Hizo hela hesabu ziko ngapi?
Ngapi zipo?
Shilingi ngapi?
Kiparangoto.
Shilingi ngapi? Sema ni shilingi ngapi? 62.
Ona hizi hela hizi hapa. Shika hizi hapa.
Yaani azishike hesabu mwenyewe.
Hesabu ziko shilingi ngapi?
Hesabu vizuri, tukua na amani.
Yaani hesabu tu hizo ziko shilingi ngapi?
Mimi sikutaki tena.
Kuwa na amani.
Asubuhi na terminate mkataba.
30. Hebu ngoja.
Ziko shilingi ngapi hizi?
40 si ametoa simu hiyo?
Ehe, weka. 30. Ehe, hizo ngapi?
Walikuwa wamenipigia simu kwamba wana mifuko mitatu ya simenti wakaniuzia. Ndio maana nimeenda kuchukua.
Umechukua eh? Ndio mara ya kwanza simu nimechukua hiyo. Ndio mara ya kwanza wanachukua? Kweli? Sio mara nyingi mmechukua?
Hapana. Mimi ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Yule jamaa wa pikipiki anaitwa nani uliokuwa naye?
Yeye simtambui, nilimchukua pale kijiweni.
Umtambui wakati wewe umedondoka, wakati umedondoka wewe umepishana na gari yangu nitaka kugonga.
Mimi naambia ukweli maana sina sababu ya kuwadanganya.
Utapambana na kesi ukiwa kilema.
Yaani
Sasa pambana na kesi ukiwa mzima.
Sina sababu ya kuwadanganya. Yaani yule ni bodaboda nimechukua pale kijiweni. Picha hapa kwa dawa hapa. Sababu kama kuna wote ningewadanganya ningewaambia situation. Yaani ukweli ndio kwamba walipigia kwenda kuchukua ndio kipara huyo. Alio nipigia nikaenda kuchukua
Kipara.
Ya kipara huyo ambaye alikuwa anawasiliana naye.
Ni mlinzi.
Mpaka sasa hivi atakuwa pale getini.
Ni mlinzi eh?
Mlinzi.
Senye watu wa Serengeti bwana. Kweli kwa hiyo wewe ulikuwa hutaki hospitali ijengwe?
Nahitaji mzee, lakini ndio hivyo shida.
Sasa unahitaji hospitali, wewe ukishachukua mfuko wa simenti manake hospitali haiwezi kwenda, alafu mkurugenzi ataambiwa yeye ndio mwizi. Si ndio mtaani mnasema mkurugenzi mwizi anaiba hela za hospitali?
Imechakachuliwa.
Eh.
Na mfuko mmoja umenunua shilingi ngapi?
Mfuko mmoja tunanunua mimi wameniuzia 15,000.
Kwenye mabegi.
Do.
15.
15,000.
Wale umewapa shilingi ngapi?
Wale ni mwapa 40,000, wamenipa mifuko mitatu. Kwa hiyo maana yake wameniachia 5,000 ya usafiri. Ni walinzi.
Walinzi wako wangapi?
Yule ufanya biashara ni mmoja yuko pale ambaye anaitwa Kipara.
Mweupe mweupe hivi.
Yuko pale na kipara.
Ah. Okay basi. Osie.
Subscribe MCL Digital.